Wanawaweka vijana ambao wanawajua wao wa CCM.
Mwanamke kijana unayejiamini, njoo hapa useme changamoto yako.
Wanaogopa kwa sababu wanaweza wakatekwa.
Hii ni siku ya tatu tangu kuzinduliwa kwa kampeni za vyama vyote hapa nchini Tanzania, na kampeni hizi lengo lake ni kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye Novemba 27 mwaka huu. Na hii leo tuko katika mtaa huu wa Maili Mbili, kata ya Chamwino hapa mkoani Dodoma nchini Tanzania, na kero mbalimbali zimeweza kuwasilishwa na baadhi ya wananchi ambao wameingia ama wamefika katika mkutano huu, lakini kubwa zaidi inaonyesha ni changamoto ambazo zinawapata baadhi ya wananchi ambao wanaishi katika kaya masikini. Twende tukamsikilize Catherine Ruge ambaye yeye ndiye alikuwa mgeni maalum katika tukio hili juu ya majibu ambayo anatupa mara baada ya changamoto za wananchi kuweza kuwasilishwa.
Fedha za TASAF sio fedha za CCM na wala sio fedha zilizotokana na kodi ya Watanzania. Huu ni msaada wa Benki ya Dunia kwa kaya masikini na watu wasio na uwezo. Kwa hiyo sio favor. Yaani sio kitu ambacho unapewa kama favor. Ni haki yako kabisa, unapaswa ulipwe hiyo fedha. Na kwanza haipaswi kuwa 24,000, mnapaswa mlipwe shilingi 45,000. Kwa hiyo imepigwa panga na bado watu wanaopewa sio watu husika. Kwa hiyo tunaomba mtupe fursa ya kuongoza mtaa huu ili hizi changamoto ndogo ndogo ziweze kutatuliwa na mwenyekiti wetu wa mtaa atakayetokana na Chadema. Sawa sawa. Lakini pia kwa sababu hili sio tatizo la mtaa wa Maili Mbili, hili ni tatizo la kitaifa. Maeneo mengi ambayo nimepita kuna hii changamoto ya TASAF, kutolipwa fedha zao, kuondolewa mpaka uwe na kadi ya Chama cha Mapinduzi ndio ulipwe, lakini pia kufanyishwa kazi ngumu ikiwemo kulima barabara, kuchimba visima pamoja na mambo mengine. Yaani wazazi wetu, wazee wetu wamefanywa kuwa magreda, wamefanya kuwa makatapila, wanalima barabara. Hiyo ndio zawadi ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeamua kuwazawadia wazee baada ya kujenga taifa hili kwa jasho, machozi na damu. Kwa hiyo niombe, naitaka, siombe kwa sababu hizo ni fedha za wafadhili. Ninaitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aelekeze watendaji wake waache mara moja kuwaondoa wazee wanufaika wa TASAF, lakini waache kuwafanyisha kazi. Hawa wazee wanatakiwa walipwe pension. Ukienda nchi nyingine, mzee kama huyu analipwa mshahara, anatibiwa bure mpaka Mungu atakapomuita. Lakini hapa wazee wamekuwa watu wasiothaminiwa kabisa. Wazee wanakosa huduma, lakini watu rais ananunua magoli, anatoa milioni 700 wakati kuna bajeti iliyopitishwa na bunge. Mimi nataka nimuulize, hizo milioni 700 zimetoka bajeti gani? Ni lini bunge lilikaa likapitisha hiyo bajeti ya kuwapa wachezaji overnight milioni 700? Huu ni kiukwaji kabisa wa katiba yetu, lakini ukiukwaji wa sheria ya bajeti. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapaswa tuiondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani na tuanze kwenye mitaa.
Naam, tumeweza kumsikiliza Catherine Ruge, lakini hivi sasa na kuunganisha ama twende tukawasikilize baadhi ya watiania ambao wanatiania katika baadhi ya maeneo ama katika baadhi ya mitaa mbalimbali katika eneo hili. Wao watakapopata ridhaa ama watakapoaminiwa na wananchi, ni kwa kiasi gani watahakikisha kwamba changamoto za wananchi zinakwenda kwisha kabisa. Mimi ni Ronald Sonyo, twende tukawasikilize watiania wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Majina anaitwa Kombo Adamu Kombo, ni mgombea ujumbe wa nafasi ya mtaa. Nimeamua kutia nia Nia yetu ni kuukomboa mtaa kwa sababu miaka mingi upo mikononi mwa CCM, Chama cha Mapinduzi, ambao hawana wanachotufanyia. Humu kumekuwa kuna unyanyasaji mwingi wa kijinsia kama ulivyoona mheshimiwa pale, wabibi, walemavu, wajane, yani wanakatwa katika masuala ya TASAF, pesa ambao wanatoa World Bank kuwasaidia, wala sio ya Chama cha Mapinduzi. Pia tumeamua kufanya yani tunataka kufanya mapinduzi ili kusaidia jamii, kwa sababu ukitaka kufanya jambo anza na wewe. Kuna watu wanatozwa shilingi 1,000 za taka kila Jumatano, kila chumba, yani katika nyumba moja wanachukua zaidi ya shilingi 15,000 kwa maeneo yetu. Pesa hizo hazijulikani zinakwenda wapi, watu wanasulubika, vijana wanakamatwa katika mihuri, yani upigwi muhuri mpaka uwekwe utoe fedha. Umemsikia mwenyekiti Mtiania amesema wazi kupitia agizo la chama, tukifanikiwa kushinda watu watapigwa muhuri na huduma zitakuwa bure za kijamii. Kwa hiyo tumeamua kujitoa ili kuukomboa mtaa na kuwakomboa wenzetu ambao wamelala.
Mimi kwa majina naitwa Ali Athumani Kifali. Nimeamua kugombea nafasi ya mwenyekiti wa mtaa wa Maili Mbili kwa ajili ya demokrasia, sababu si vyama vingi. Kwa hiyo endapo nitaingia madarakani, mimi nitatekeleza yale yote ambayo yanaenda haki na kufanya mikutano mara kwa mara na kuulizana, maana hata bungeni watu mnakaa mnajadili. Kwa hiyo mimi nitaita wananchi, jamani, kuna mfumo huu, tunafanyaje, tunaendaje? Kama kuna kero mimi ndo nazipeleka kule kwenye kikao cha WDC, lazima zitekelezwe. Nitamsumbua diwani, kwa nini niliongea hichi hujatekeleza? Akisema atakuwa hatekelezi, mimi naenda hata kwa mkurugenzi mimi mwenyewe. Mimi si mwenyekiti bana, mimi kuna shida moja mbili tatu, diwani namwambia hataki. 10% ya mapato ya ndani haiji kwetu. Naenda muuliza mkurugenzi, kwa nini sijapata? Na ikija tunakaa na wananchi tunapanga kama 4% wanawake, 4% wanaume, 2% walemavu. Umeona? Lazima tutende haki. Sasa kama mkurugenzi kule anatoa mapato ya ndani anakuja huku labda uite wananchi, tunaweza kuambiwa mwenyekiti umekula hiyo hela.